Nyako unakuanga na wivu na Prince Mwiti. That is my unpopular view. My unpopular opinion. There is people talk a lot of things. Of course kuna vitu zingine unahesabiwa. Kuna tu story tungi twiragwo midi magetikia. But ukiangalia kama mtu mzima, Nyako, you are very jealous that Mwiti is something that you are not. Na mimi najua mahali shida inatokea. Malikuja TikTok, makakuwa umekubalika TikTok na uko na favor. Ukakuwa wewe ndio kiongozi namba moja. Yourself, you yourself, wewe mwenyewe ndio wewe mwenyewe manajiagusha. Wewe mwenyewe ndio kiburi yako ilikuingia. Gadget. When is the last time ulisikia akisema gadget? Wewe mwenyewe hakuutumire. The only problem that Nyako ako nayo saisi hata na Mwiti is only because hakuna akina Ayeko na akina Roso na akina Fasir na akina sijui TikTok King na akina TikTok Queen hakuna. That is what is affecting her so much. Brokenness. That one is what is affecting her. Na ni yeye mwenyewe malijibroke. Do you remember ukizunguka hii TikTok, ukibully watu, ukiwaambia ukituma mama yako hapa, wale ulikuwa unapandisha hapo, ukiwaambia waende wakaandikia wengine gugu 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 gugu. Do you remember?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Baba Talisha walilala huko. Mutiaregire. Si mlikuwaga huku mkienda kwa mama yao kuonyeshana venye mama yao anakaa kwa mabati. Mere ici ikoragwo ta ngui muno. Saa ingine ati resist, resist. Kwanza washa ifo. Lakini magutuona. Ndio sasa washa kwanza wamtoe. Ni hĩndĩ tũkũ resist na kureject. Unajua kwanza mrejectigi nyinyi, mnajua tu kuandika huku. He? Saa ingine is very wrong. Excuse me. Sasa niishi kukua trapped because my husband died somewhere. Mkanishagia. Mamake, it is not wrong. Go to your husband akununulie simu. Go to hell. By the way, go to hell. Enda kwa bwanako akununulie simu. Kwanza hii ya TikTok, kwanza wamama wa unga, ona ni gũkũ ndimaigaga. Ndimaigaga. Okay? Rachel Otuoma, congratulations for the comeback. Congratulations for the comeback. We don't care. You think I care? Wait, you think I care? Yeah. You think you don't care na unaomba simu? Come on. You don't care na comeback moja ina night. Comeback moja, one only. One only. Yeah? Mimi the only place ilikuwaga too much maybe is because ilikuwaga kwa account ya job. Only that. The rest of it, hata mimi ukiniambia hapa nikubuyie simu nikuulize kana nakudinyaga, I will ask you that and I ask people that. I don't care. I will ask you that. Itagigwikaga. Itagigwikaga. She did wrong. So utafanya nini? Utamtandika? Wewe Yesu. Wewe Yesu, wewe kwanza si unalala na bwana wenyewe? Si unalala na bwana wenyewe? Is that right? Ama because ya nani ndio mzuri? Ni haya. Eh? Na mea mahoyaga mũtu no makomaga na athuri ene. Mostly. Ama mtanirecord bado useme resist usuri, mimi siuzagi simu. Siuzagi simu na musene no mũrĩgĩra anyway. That okay, that what that, eh? Thank you, Rachel Otuoma. Wamama wasikupe stress. Wamama wa huku wasikupe stress. Mũndũ nĩ agetie mtu aitishe simu kwa bwana yake. Mũndũ nĩ etie leo umenibo. Mimi sifurahishagi wanawake, my dear. I have nothing to furahisha wanawake. I should not even make you happy. Nunulie bwana yako simu. Akuje TikTok umbuyie bundles, akuje akubambe. I'm not supposed. Mimi nimeamka kunyonga, umeamka kutoboa. Alafu unakuja kuniambia nimekubore. Excuse me? I have no liability to make you happy. Am I? Is there employee? Am I employed to make you happy?
Wokĩra gwĩkwo watiga mũthuriguo hau gĩtanda kana ũkĩrathi wĩra, umekuja hapa kuniambia na kubu nafaa kukubaba mimi Githaiga, nilikulipia mahali. Does your mother know me? Si anajua huyo baby daddy wako inaishi. You think mimi is that one? You think mimi I'm Rachel Otuoma? You think? Give me a break. Watu wanafaa kuwa nasema ati reject phone place, labda akina Samir wale manaigia hapo live wanasema nataka kuoda kasimu, wewe ndio customer wao, una reject nini? Unajua saa ingine ni kama ile siku ingine tulikuwa na kusema na ingine daga, unajua hata hizi vitu zingine mkaa cia wana. Unakumbuka watu wakireject Sky Scanners hawakuwa wanajua ni ya mamilionea. Unakuta mtu ako Gulf, reject Sky Scanners, reject sijui, excuse me, reject what you do. Kama mimi nikireject kwenda kwa club, mimi ni mrefi, nduguraga thimu, una reject nini? Ndutige gukorwo mukigu, ndutige gukorwo mukigu. Saa ingine vitu zingine unaachana tu nazo. Githaiga ni brace na uga, alafu naandika reject phone store. Excuse me. Excuse me. Sitaki hii masimu, niko na makesi mingi sana leo. Ndikwenda mathimu wale manajua muthi watindwo na kesi. Hii ya kwanza, hii ya mafoni hata sijui ni ya nini anyway. Naweza olewa leo. We olewa. Olewa. Makipata shida matakukujia kama Triza. Happy birthday Triza. Triza mamake Muraya, happy birthday. Happy happy birthday. By the way, washa nimalize hiyo ya Rachel. Nikimaliza ya Rachel nakwambia Rachel Otuoma, washa nikwambie next time mtu akikuletea ujinga pea yeye comeback msito. Msito kuliko hiyo. What you should do is wakati ya kasi hiyo, wakati imelipiwa na mtu mwingine, we mako kasi ruta wira ona ni ndirumanaga twi wira, lakini makiingia kwa life yako, please kanyaga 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 kanyaga, okay? Kanyaga please, let nobody blackmail you ati because ulichagiwa or tell you who unatukananaga. Si nimesikia mwingine akiambia Mwiti anaroga mama yake. Wangapi nimeona mkienda kumwambia that is wrong? How many? Because sasa mnakuwaga ina nyamu ici cithuraga mundu arabu igatuka you pretenders, hypocrites, Jezebels, shaitani na mutiri nginya thoni. Wengine wakiambiwa wanaua mama zao mwi hau nye thende mugikagie guo nyondo. You are true, you are true mama, you are true president. Woka haha kiroko wagakũnjĩra ati somebody has done wrong. Mtu kutukana na TikTok, mi huwezi niambia hiyo ni judge. I will not. I will not. Sikujudge hata Shira ile siku alitukana Asiad. Ndingejaji na ndiko charge because of hypocrites. Ati sasa because uko kwa Githaiga, Githaiga akitukanana ni vizuri. Ukienda kwa Mali Safi, Mali Safi akitukanana ni vibaya because you mera. Helia inye haha umelipwa good, hata umelipwa. Umelipwa hata umelipwa. Na Esther unaandika sana. You are looking like a fool. Esther, you are looking like a fool. Unaandika sana. Me I don't work for Phone Place by the way. Usikuje kunitolea makasiriko yako hapa. Okay? Mimi si work huko. You are writing too much. Na wabiaga saa ingine display akili ambayo ungetaka mtoto yako akuwe nayo. Huwezi kuwa mama mjinga. There is no adult na akili yake. Anaandika, anaandika, anaandika ni kama ni yeye. Neke. Esther, what's wrong? What's wrong? Utaanguka. You will fall. Mpaka ile siku Rachel atakutusi. Mimi akinitusi, my God. You think mimi I will reject her? Nitampatia comeback. I'm not a coward. Wanuma tunaenda naro. Unadhani utanitukana mimi? Mimi ukinitukana tunaenda naro. Hiyo si kitu ya kutisha mimi. Nothing kutisha mimi. Mimi let me tell you, I will go with you bumper to bumper. Bring it on, I will bring it on. That is it. Okay? Lakini hii ujinga, don't display ujinga hapa. Hautakuja hasa hapa unakuja kuandika reject reject. Unaona hapa mi nakaa nimeolewa na phone itakuwa do. In fact, tutawafanyia ka video moja mzuri ya advert. Ka video kega, kega, unajua nitapostia wale wananunuaga simu osha nyinyi. Ningupostera arĩa magũraga. Unajua hata ukiuliza Rachel atakwambia kuna wale wananunuaga. Hutawahi sikia delivery inapelekwa Migori. Uliza. Hutawasikia ati delivery Migori. Delivery sijui Kondele. Gũtikoragwo na delivery cia Kondele. Delivery inaishaga hapa Kiambu, Limuru, unaweza uliza tu Kajiado.
You know some of these things. Don't, hii vita, hii mambo ya kureject, you don't know these things. Una reject ukiwa bodo. Ma'am, get a life. Una reject ukiwa bodo. Uliza kama kuna kuwaga na delivery ya bodo. Some of you are very hypocrites. Very big hypocrites. Anyway, tuachane na hiyo, hata iko imeniletea hapo. Eh? Ati reject Githaiga. Nani wana reject mimi? Sasa mnani reject na mko 2000. 2.8. Mimi unaona kama mimi niko na kazi ya kuni blackmail. Ati tuta reject brand yako. Nikio itenda kama brand macio nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Kesho nitakuja kuwatukana. Mi ndio mbaya. You know. Nene ni moru. Mimi ndio moto. Mimi ndio moto. Hujatoboa leo. Baba yako hakuwaga anasimamisha, mam. Today I had your father na hakusimamisha. No wonder. Unajua some of these things usini blame. Hata wewe si unajua. Saa ingine ukiwa na mashiro bwana yako ndio anabidi ablamiwe because niye hakuperform. Is your father hakuperform. You can ask your mother nini alimpatia wakati malimaliza kusaa nyinyi. Tondu ntage atwikire kiugo kimuthuri kiu. Hikio kimseni kama kilikuwa kiugo. Nĩ ta nyũkwa arĩ wa kabete makekea yeye steel wire. Hakuperform. Masiguredi kama sisi ambao tunashukwaga mabwana yale alizaa kitabu na yakalea, tunaenda kule tunakuta haperform. So my sister, don't blame me, don't blame me. Hizi maneno ya wanawake tunaelewa. Yeah? We understand these things. As a lady you understand, okay? Don't blame me. It's your father who did not perform and probably your mother alifanya vibaya, alideserve hiyo kitu. Okay? Haya, twende naro. Never confuse me for your husband. Ndũgecirie haha nĩ ũgũka kũnuma. Niĩ ndirĩ mũkaguo and I'm not a role model to anybody. Tumako, nipeni chai ingine, sitaki hiyo chai ya nani ya ndikwenda wacawa. Wakae na huko anyway, nĩ ngũraga thimũ yakwa kwao kwa John. Itiguo, tũgũraga thimũ kwa John if anything. Haya, twende naro. Wakaragane na huko. Mutala, Mutala niliona video yake jana usiku. Mutala mametokelesea Mtwapa, mamikojoa. Mutala ri, sijui nimeona tu video, nimetumiwa tu video ukakiroko rwako maitho mako uthumbura, lakini sijui imetokelesea. Naweza reduce hii by far. Alafu nitoe. Sawa, acha tu ni struggle. Hello.
Mwĩra.
Sawa. Fatu miwani. Washa ni washa kidogo dakika moja tu. Tuketwaisha Mutala. Fungua gate kashi. Atĩ Yesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega. Haya, twende naro. Mutala, Mutala nĩ arathugumire. Malipatikana, nimeona video yake. Mutala ni kama managojeka kabisa. Lakini kulingana na ile video ya pili nimepata ya hawa watu wa Mtwapa, wanasema Mutala amekaa huko for like 3 months na Mutala alienda kama hawezi kutembea. Hero mambo, nimefungiwa nyumba. Hii mambo ya kudate broke boys. Nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia. Tunaona wale tukoragwo na majukumu. Si unaona majukumu ndio haya? Ndio maana tunaendaga hawa wame make it. Watusaidie riu ri. 2,000 kiroko ndĩraruta kũ? Anyway.
Mutala nĩtũrakũhoera wega. Nasikia ya kwamba Mutala Mariesa Dennis Mutala nĩ ũrĩa twinagira tutihikanagia nĩ ũndũ wa wendo, tuhikanagia nĩ ũndũ wa ciana uguo vitu kama huto. You know that artist, he was very big and it's very sad, by the way, it's very sad. Mutala nilikuwa nimesikia chai zake kutoka kitabu. Kwanza nikasikia kuna siku alikuwa anakanyagana na bishofu. Bishofu akimwira ati ni atigire kanitha akiingirira uhoro wa mafitu huko ya kiama, sijui kama ni kiama ama ni nini hizo mafitu ya mashakahora. Haya, kidogo kidogo akakuwa mgonjwa. Kidogo kidogo nikaona hatembei. Sasa leo ndio nimesikia ka video nimekaona Facebook akisema Mutara alikuja kama hatembei, amekaa huku Mtwapa hajakunywa pombe 3 months until a lady, a mysterious lady alikuja akamletea pombe siku ya jana. This gender will take you to jehanamu. This gender maliletea Mutala pombe siku ya jana. Mutala no athugumire, no acanganyikĩirwo, no atigirwo bara. Our Dennis Mutala is not okay. Nĩ tũkwenda tũmũteithie na mahoya na mahoya na mahoya na mahoya. Eh? Washa najaribu kutafuta hiyo ka video niwachezee. In the meantime, Kanaite K karaire thĩiniĩ. Kanaite K kalitolewa usiku na akina Bishofu na akina Kegei. Eh? Kalienda kushoot drama. Kururia nake rĩ. MP watu wa Gatundu, watu wa Gatundu sawa, huyu ni MP wa Gatundu North. Huyu MP wenyu anakuwaga na shida kwa kichwa. Eh? Kururia akoragwo mutwe ni ukoragwo mwega ma.
And I really don't think it is President Ruto's policies that have brought down the cost.
Eh? Mutala ndio nani nani? Mwasheni kuniuliza nikisema Mutala usiniulize Mutala ni nani? I'm not encyclopedia. Google. Mimi si encyclopedia. We ni umenya Mutala ni athugumire. Eko ndũĩ Mutala rĩ, unawasha unaenda kule unajua. Eh? Ukoya encyclopedia ihenya ihenya. Hey. Nita describe. Nakaa siri. Eh?
Sawa, matusi na uchafu kutuachia hapa na kukorogana na watu. Mara chifu amekuja, mara sababu ya Mutala. Matusi.
Eh?
Sawa, matusi na uchafu kutuachia hapa na kukorogana na watu. Mara chifu amekuja, mara sababu ya Mutala. That is why mimi sikupenda hiyo tabia, sikupenda hiyo kitu hii kumake sense hapa. Alisaidika sana hapa. Huyu amefanya, amemfulia mavi, anampeleka chooni, anamfanyia kila chochote, nguo anang'ara, kazi ni kukojoa kitanda yote mzima. Hii ni cottage, alipisha hata shilingi. Huyu mama hata hataki shilingi yake. Na nyumba moja kulala ni pesa ngapi? Hizo hatuna haja nazo, lakini tulikuwa tunamsaidia ili asaidike, na yule mwanamke alipokuja
Sitaki kusikia hiyo. Ndikwenda kuigua ni athuguma.
hapa
No, anyway, the most important thing ni ati Mutala naenda guteithio. But that one nataka niwashie wazee. Wale wazee akina Kegei, hiyo ni rika yao. Hiyo ni rika yao na hii mashida wanaweza saidia. Athuri acio especially tondu nĩ njũĩ mwĩ haha. Andũ aya mũteithie Mutala, ndikwenda gwikara haha ningĩ tũthiĩ tũkĩanĩka Mutala, tondũ twakorwo tũkwanĩka mũndũ mũrwaru. Si unasikia mtu mgonjwa tusianike. Tondũ tugakorwo haha tukiona nĩ athuguma, wathuguma nĩ njohi nĩ ngwanĩka, no kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩ, ni kama ni mgonjwa hadi sahi. Ndikwenda kwanĩka mũndũ mũrwaru. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara. Okay? Tutoke hapo kwa Mutala. Wapi kwingine? Kanaite K. Kanaite K rĩ, walienda akashikwa jana. Kanaite K aliingia jana live TikTok. Kanaite K akakuwa kama wasimu, alikunywa pombe. Anywa njohi rĩ, akaanza kufunguka roho. Kufunguka roho alisema mameibiwa 300,000 na mũndũ ũngĩ mwerũ ũretwo Mwangi wa Sema Lounge. Munasikia hata saizi niko hapa nashipigiwa simu na Wanjiru wa Waya. Githaiga nani ndatunyirwo ngiri 50 Sema Lounge. Wa Mushedu, etagwo wa Mushedu. Mushedu. Wa Mushedu mameibiwa pesa huko. Ũngĩ ũretwo Seka Junior mameibiwa pesa Sema Lodge.
You don't pay artist. Wanakuja, wana perform, wamariha ngiri 20 deposit, ndumarihaga thutha-inĩ. And the most painful thing ni ati mara ya kwanza na si mara ya kwanza na si mara ya pili unaletaga polisi washike wasanii wakikuja kuitisha haki yao. Sema Lodge Ruiru, shame on you. Shame on you times 10. Shame on you. I'm very happy Samidoh amecancel show yake ya leo huko. Pay these young men and women wanatafuta. And if nikikwambia your waiters are in my inbox, baka wale wanafanya kazi huko, baka wale wanafanya kazi, wacha wale ulifuta, baka wale wanafanya kazi huko nduramariha. They are just saying Githaiga ni fenya tuna kwa kuenda. Please, Sema Lodge na niguo tukaga na vile Kanaite K ameadvertise Sema Lodge, hiyo kiosk utafuga kama 3D. I'm telling you, ya Bwerere haiendagi hivyo. Kama huwezi afford artist, do not ask them to come. We have upcoming artists, tuko nao. Kuna wale wanalipisha rate card hayuko juu sana, lipa hao. Angĩkorwo ũrĩhaga 10,000 rĩ, tafuta artist wa 10,000. You cannot come Wacuka wa Mushedo, mara unaita nimeona nani mwingine etagwo atia, even this one I respect her so much, etagwo atia huyu Jaba T Jaba, etagwo atia, what's her name? Sijui kwa nini na msahau hiki kila saa. Wati Jaba etagwo atia, that lady wachana wawaya wa Tijaba, kwina Tijaba, kwina Jaba huyu wa Inooro, Joy wa Macharia. Joy ameandika mpaka gari yake anakuja kuimba, gari yake inagongwa na customer na anatoroka, watu wa pikipiki wanaenda wanamshika, wanampeleka polisi, bouncer anatumwa huko na huyo mtu asema magatumwo mathi marute ucio wanyitithio ni kugutha ngari ya Joy na akora. You do not even have respect for your artist. Ucio ti ũngĩ, ucio ti ũmwe, kuna mwingine. I will not tell you the name because it's a very big figure, public figure. Hapa Facebook nimeona message yake asubuhi. Seka Junior 110,000 unaibia yeye. We are rejecting Sema Lodge. Honestly, you pay them back. Apologize to them. Yeah? Please. Let me see. Meko. Kuna udumire kamusene. By the way, update. Juzi nilikuwa hapa Mrefi tulikuwa na chai. Mnakumbuka ile chai? Chai ya Jabo Jabo. Chai ya Jabo Jabo, the Queen, si mnakumbuka? Unajua ni vizuri saa ingine pia tulikuja hapa tunawapatia update venye kunaendelea just in case. Sijui kama mlikuwaga usiku tulali tuko tukiana chai ucio. Kama ulikuwaga usiku unajua Githaiga ma family of Mutara people should stop judging. Healing is a journey. Okay. Okay. Actually amenitumia 950. Yeah, that's what I said. Kama mtu ni mgonjwa, sikuwa nimeona hii by the way. Sikuwa nimeona hii video, sikuwa nimeona hii message. Nimekuta message FB. Mtu akina Mutara ameniambia people should stop judging, na hata sikuwa nimekunywa chai yake. I think I agree with her. Jabo Jabo mameweza kulipa jana, malilipa 800,000 kule mama wa UK ambaye alikuwa amelipa watoto wake wapelekwe trip around the month of March, na simu hazikuwa zinachukuliwa, lakini watu ya chai, baada ya nyinyi kelele yenyu, asanteni sana. Jabo Jabo mameweza kulipa 800,000 siku ya jana. Hii mashida ya matajiri niliwaambia, some of these problems are very, you just solve them very fast. Mwako na mapesa, lipa kidogo kidogo, washa aibu mingi. Yeah? Nasikia imebakia 300. I hope watasikizana, wamalizane vizuri. Cai ũyũ wa itonga rĩmwe mũndũ ndendaga kũnyua mũno. Nasikia wanaitishana magiri 800, mbeca ũtarĩ wahutia na moko. But anyway, thank you so much. Jana huyo msichana alinipigia kutoka UK. We have never spoken with her. It is her cousin who reached out to me. Na jana akanipigia, makanunulia mimi kachai kidogo, na makaambia mimi niwaambie asanti sana, amepokea 800,000. Okay. Amepokea 800,000 refund na ana look forward kupata hiyo ingine. Koguo ni mũrekire wega. Thank you so much. Hello my MCA Zimmerman, ni follow please. Kila mtu anaanzaga na MCA Zimmerman. MCA Zimmerman, huyu ndio Steve Simple Boy wa Mlima. Ni mimi mnaniita Simple Boy wa Mlima? Oh, anaita Kanaite K. Okay. Hena mutumia ũraheire mũcene, natafuta hiyo account yake because it's a very big account.
Nikisema jina mtamjua na sitaki ajulikane alinipea chai. A very big lady here with 324,000 followers on Facebook na ameniandikia message. "Githaiga, hide my ID. I have seen Sema grow from way back when it was called Climax. The directors of Climax sold it and it was named Finches. Later on, one of the directors of Climax bought it, akaita Sema. Sema has been my home pub kutoka ikiitwa Climax like 10 years ago until an incident happened to me. I swore sitawahi kanyaga huko tena. That bouncer called Kama hujisikia kama sukari." Eh? Bouncer anafaa kuwa na nguvu, ti sukari. Ama sukari ni kujisikia aje, si ni ku, eh? Hey, my good friend, sitawambia hapo kwenye naandika, that one is a little bit, lazima nitafute kama ni ukweli. Alafu anamalizia hawalipi artist, my good friend also called Man Kamuri, walienda na pesa zake pia. Sema Ronch, please, please, please. I want you to come and do justice to these artists. Who killed Chira next? Your mother. Ni mama yako aliua Chira. Yes, your mother. Haujaambiwa? Hujapata habari? Ni mama yako alimpita na yeye. Kababa, iyo nĩ nyũkwa. Nyũkwa nĩ arahĩtũkire nake. You know. Ni nini? Unaniuliza maswali ungeuliza mathe kwa nyumba. Unauliza tu mathe, kwa nini ulipita na Chira? Hebu muulize. Okay? Ma, uko na swali lingine? Si unajua sasa hapo utapata majibu. She's just next to you. Okay? Thank you. Nyako na Mwiti. Nyako na Mwiti. Hey. Hey, hey, hey. Hey. Mimi sijui hapa nita, okay. Kwanza Sema Roach, tafadhali andu marihe asanii mbeca ciao, nĩngwendaga kũrĩkĩrĩria hau mũno. Lipa Seka Junior pesa yake. Lipa wa Mushedo pesa yake. Lipa akina Wanjiru wa Waya pesa yake. You have disrespected artists. Angĩkorwo nĩwe kana nĩ mabonsa macio maku maretwo akama. Na nimeambiwa huko kote nyinyi ni weupe mnakaa. You know these brown skins. Maklabu haitaki kuraniwa na brown skin. Washia tigai andũ angĩ. Washa mafitu wanakaa sura ingine. Hao ndio wanaweza hata kuitisha pesa kwa walevi. Brown skin manaenda manasuguka huko. Sasa mana tarehei asanii. Na wasanii wetu na nyinyi wacheni niwaambie. Amugithi tafadhali. Msigoje baka mmoja anaibiwa, mwingine anaibiwa, mwingine anaibiwa, rĩu mũrĩ andũ 20, you know. Mko watu 20 ama watu 30 ama watu 50. You are all been stolen. Rĩu ũmũthĩ ndĩrathiĩ kwandĩka gũkũ ngakora andũ 50 makĩhũrĩra thimũ. Please, mmoja akiibiwa sema, tumalize na hiyo shida mapema. Saisi kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu anasema ameibiwa. Surely. Surely. Mukaragia, mnakuwa na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ameiba Shiru wa Waya. We are resisting there. We are not going. Pay them first. Today he was hosting Samidoh. Wewe unadhani Samidoh anasaibiwa? Unadhani angeiba ya Samidoh? Si ya Samidoh akaenda mapatiwa yake? Lakini anakaa hivi anaona akichoka na wewe. Kanaiteke has been singing there every Wednesday. Pesa imeaccumulate to 100 to 300,000. Akiadvertise, akiadvertise, akifanya video, nginya akariga kwa atiriri, kwani hawa watu nao, you know, tuache kubeba wasanii wetu hivyo. Na inyuĩ muhige, wachageni kukaa kama mmetoka Ithaga rĩene. Wasanii wetu kwanza wa mlima, a mugithi, tiga mnakaa nyinyi wote ni kama class 2. Class 2, class 1, class 2, mnakaa Sudi. How? Ama masudi wetu, wengine wakipeleka Sudi wao bunge wetu tulipeleka mugithi. Kana kurathi atia? Because tell me why jana mlikuwaga watu more than 10 Sema Roach. Mnafanya interview, ona nini ajiete, ona nini ajiete, ona nini ajiete. What? Ai? What's wrong with you? What's wrong? Hiyo akili hapana. Mapana, enda nayo kwa kasi. Don't take that brain to work. Nyinyi ndio wasanii. Unajua kwetu hakukimbiagwi.
Huku kwitu tiga Kalenjin, Kalenjin manakimbia bio. Na hata huko manaambiwa makipata pesa fanya hivi, fanya hivi. Kwetu nyinyi ndio Makalenjin, nyinyi ndio Kipchoge Keino. Ninywe Keino kia gwitu. Is you. Alafu mnaenda bila akili. Mnaibiwa 1 2 3, ati aliniibia 110,000. Mbeca icio ciothe. Aliniibia 50,000. Akanidanganya atanilipa, hakunilipa. Nikakuwa na show ingine, akaniambia niende, atanilipania pamoja ikuwe 100. My God. My God. Wasanii wetu, wacheni hiyo. Hawa na nĩ nguga, hawa na nĩ mwatuonia wana. Pa ujinga me, kwa nini hakungekuwa na Kanaite K? Kanaite K, by the way, umefanya vizuri. Umefanya vizuri hiyo drama. The drama was good. Na nabu ulienda baka na Petro. Ndĩrerwo ũrathire nginya na Petro, Kanaite nake nĩ ũngĩ. Wa! Kanaite K, hiyo drama yako imetuma wasanii wakafunguka. Thank you. One time hiyo black sheep, that mlevi is always good. Because naweza kuambia hawa wasanii wote waliogopa majina yao itaharibika, wakaogopa drama. They called me yesterday very fast. Kanaite K ameshukuliwa. Githaiga, you know, mi ndio nifanye hiyo kazi. Mi ndio nafanya the dirty one. Mi ndio kwanza watagasi. No nĩ mũrekire wega ira ndinona wana muliamuka usiku hadi saa 6. I felt proud about that so much. That was what was needed. Ona Samidoh ndĩronire kuu saa 6 usiku. Manenda kutoa huyo. Mameona mpaka Kiengei. Good. Everybody called, called. Thank you for that. Hii mambo ya kunyamazaga, mmoja anapata shida, mwingine anapata shida, nikio mũraiyo. Na ndamwĩra atiriri, kuna masure ya ngubaro. Mtu anaweza kosa kusoma. Hata mimi nilipata D minor. Nikitaka kukuwa mbunge, matarudi ngubaro. Cokai ngubaro. Aseka, mũndũ nĩ acoke ngubaro, mafundishwe vile mataisi na pesa na kudai. Kuna vitu zinaitwa mpaka kuandikiana. Mkaandikana, hamjaona na Gachagua? Gachagua na Kasongo. Mnaandikiana hivi pesa. Na wewe ni Mkikuyu. Pesa andikiana. Tiga kuhana mera. Andika chini. 100,000. Mtu mmoja tungeitishia na ingekuwa fair, ingekuwa inaonekana hapa kuna kasida. Andũ 10, mũraiyo andũ 10. Aini 10. Mtu mmoja mweupe, brown skin anawaibia watu 10. Na amesi kuibia kutoka aga 3D. Ona inyuĩ mwĩna itheru. Anyway, sema Roji, kũu tutiroka. Hatukuji huko until total respect and dignity ya wasanii wetu, kazi yao imeweza kulipwa. Kana atia? Tondu nani nĩ thiaga kĩrabu na nganyua njohi, I expect nikuwe entertained. Huyo mũndũ ana entertain, hata yeye ni hustler. Hata yeye ni hustler. Alipwe haki yake, aende nyumbani, analisha watoto. Analisha watoto, aende nyumbani, apatiwe pesa yake. It is very wrong. Kanaite K ekĩraga nginya cuma, anavaa vijiko. Kanaite K anavaa bao. Have you seen that picture? Anavaa bao, rubao. Anavaa mabao huku, anavaa anakaa roka. Ushaona zile roka za secondary, especially kama ulisomea hizi secondary za Kaju. Ici ihũraganagĩrwo kura. If you went to a polling station kwa shule, si unaonaga ile maroka, hiyo mabao, Kanaite K anavaa kichwa, anakaa kitu ingine. You know, you don't know what is this. Ona mugithi wokwo, hamwezi, unaona wale warefu wanaendeaga Samidoh pale mbele. Unaona mrefu yake wana na Kanaite K haria. Utashika bao na vibuyu. Huko nyita ifoyo, hata mrefu anaonaga pale yote huwezi enda. Samidoh na, unajua Samidoh anaweza kuja na ka sweatpant. Walevi ni walevi. Wahota kuhutia, wahota kuhonoka. Lakini Kanaite K hao hata huwezi mfikia. Ekirite iciko, nginya guku, iciko ibuyu, kiongo ibuyu, hati unaona kama ananyongwa. Ukona ta tareka kiria. Taraitwo. Yeah? Na unaona venye kanatoshana 1 GB, kama hujaiona Kanaite K is only 1 GB. It's very unfair. Mtu anaweka kilo karibu 10 kwa mwili yake. Hiyo ni kama kubeba mtungi. Ukue mtungi ukiina hiyo time yote, alafu age kurihwo. Please pay them. Please pay them. Please pay them. Na msingojage watu wafike hapa. Tutirakinyanagia haha. Mangelipa Kanaite K mapema, Kanaite K hangekuja kushow drama, hamngemshikisha. You'd not have done that. That is very, very, I don't know how that do math. Mngekuwa mmemlipa mapema Kanaite K. Unajua hawa wasanii wetu pia, These wasanii of ours, they always have people we call their bands, people who sing with them. They have people who play guitars for them. They have people who they call backup. Kuna watu ambao wanawachezeaga madrum set. Wengine wanakujaga baka na nini? Agimoka nginya na bodyguard. Sab na hang. Wengine wanakujaga baka na bodyguard. It's only fair mumarihe mbeca ciao nigetha nginya o mahote kuriha andu aya mamategemeire, because ukikosa kulipa Kanaita K unaangamiza haki ya so many families. Hiyo ni chain link ya watu wengi sana. Na mundu uyu ri, unajua pia si tujitetee, ona malaya ri, hapo ndio atapata nini kasi. Au you are doing a very wrong job, by the way. Sema Roj, pay that, pay that, pay that, pay that. Ndikwenda kurakara gukira hau. Leo nilikuwa nakuja nikicontrol anga. Nataka control anga utuku mugima twatinda tukirumana Facebook na kuria kungi nigetha marekererie Kanaita K na marihe mbia. Tumeshinda vita usiku mzima. Nyako na Mwiti wanaulizana nini? What are they asking each other? What are they asking each other? Lakini Nyako, mimi wacha nikwambie, wacha niseme yangu ile inakuwaga yangu, maoni yangu ya kwangu. Nyako, unakuanga na wivu na Prince Mwiti. That is my unpopular view, my unpopular opinion. There is people talk a lot of things. Of course, kuna vitu zingine unahesabiwa. Kuna tu story tungi twiragwo midi magetikia. But ukiangalia kama mtu mzima, Nyako, you are very jealous that Mwiti is something that you are not. Na mimi najua mahali shida inatokea. Malikuja TikTok, makakuwa umekubalika TikTok na uko na favor. Ukakuwa wewe ndio kiongozi namba moja. Yourself, you yourself, wewe mwenyewe ndio wewe mwenyewe manajiagusha. Wewe mwenyewe ndio kiburi yako ilikuingia. Gadget. When is the last time ulisikia akisema gadget? Wewe mwenyewe hakuutumire. The only problem that Nyako ako nayo saisi hata na Mwiti is only because hakuna akina Ayeko na akina Rosso na akina Fasir na akina sijui TikTok King na akina TikTok Queen, hakuna. That is what is affecting her so much. Brokenness. That one is what is affecting her. Na ni yeye mwenyewe malijibroke. Do you remember ukisuguka hii TikTok, ukiburi watu, ukiwaambia ukituma mama yako hapa, wale ulikuwa unapandisha hapo, ukiwaambia waende wakaandikia wengine gugu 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 gugu. Do you remember? I told you unajiangusha. I told you ukiona watu wanakufuata kaa ng'ombe. When you start having people like ng'ombe, I'm telling you, this is what happens hata kwa nani. Go to Lady Jacqueline. The same same thing. Hii unakuwa ukianza kupata wafuasi wanakuwa ng'ombe until you start having some dubious ka attitude ka dubious. Oh my God. Oh my God, it's going down south. It's going down south. Hii nimetoka hapa napendwa. Nimeenda nimependwa, nimeolewa na huyu king, huyu queen. Even those ones who are supporting you because they were supporting you as a single mother, they will stop supporting you as a single mother because they will say you have somebody. Lakini ndimwire ma hata hawa akina Yeko nani nani wakitoka utashindana na Rosso kukunia ndũngĩcindana na Njogu kũmĩa Nyako. Na mimi nitakupatia tuka advice yako. Wewe mwenyewe deep down you know. Deep down you know. Hata hakuna hii uganga una shida ukiambia Mwiti wewe ni mganga, unaua mama yako. Deep down you know unataka the traction. That is what you know, that deep down Nyako. You know that. You know that. Ni traction unataka. And you really wanted Mwiti to give you a comeback because Mwiti is the only person who can make you zigizaga. Niye ndiye anaweza kumake zigizaga. Majaribu kuona kama matanuka kidogo. Lakini unakuwaga mjinga. Unakuwaga mjinga. Unapata depression, unaamka, unarudi hapa. Siku mbili ushaanza kutunyambia. Hey, you are jealous. Nimeshukuriwa na TikTok King. I am going. TikTok Kenya is toxic. Toxic. Manakuja manafaa buibui Mombasa. Wewe mwenye ulikuwa unakuja na goya green. Mana twe, mana edewa airport. Hivi. Airport na mabodyguard. Wacha kusema ati watu wanakujua Mombasa. Sisi tunaishi hii Kenya tunajulikana, we walk. Hatuvagi hata mask. Nobody will kill you. Hujaua mtu. Unavaa buibui, unavaa, unapanda kwa ngamia na buibui ukitufanya hivi, hivi. My sister, Itikia. Itikia, these things happen. Unaitikia boka inaendaga, unaitikia nyota imeenda kidogo, unakaakaa unarudi. Unarudi, unaitikia kusota is normal because that is the problem. You're just broke and that is the source of this kawifu. Because honestly, I can tell you for a fact, Nyako knows that Mwiti is TikToker number one in Kenya. Nyako, ile siku ulikuwaga number one, who said umeiba nyota yake? Who said umeiba nyota yake? Ulikuja TikTok ukakuta kuna number one wengine, ukaanza kutuambia, you know what, everybody on TikTok has to, I'm the president. You know what, everybody has to igwe. You know, me I'm very happy. Mi ndio sijai kuita president na mam. I'm actually the only person hapa sijai kuita mam na president. Hata hatujaiongea na wewe even once because I saw the kakiburi. Na hiyo kuku, hey, you know what? You have to be. I went nikapigiwa makofi mpaka MCA. MC manafanyia hivi kwa mago hivi karibu karibu mtu uwe TikTok. Hey, MCA mames, MCA Nairobi, president na sisi tumetajwa Senate. Na sisi tumetajwa Senate na watu wanajulikana, wacha MCA wenye hata hatujui ni akina nani. Na sisi tulitajwa Senate. Uliona tukikaa tukinyambia watu you have to run, mudu ni run from his. And I'm telling you for a fact. Hii kafita ya Mwiti ukidhani utarudisha nyota. That is one of the worst. Mimi kama kuna mtu amekanyagana na Mwiti, it's me. You cannot, and I want to repeat to you, you cannot fight somebody who has God's favor. You do what? Unyambe, uruke juu. Hai. Ndũngĩrũa na mũndũ wĩna favor ya Ngai. You cannot do that. Ni kama unaona baka hii ya Triza, it's the same issue. You cannot fight with somebody who has God's favor. He will embarrass you. You will go deeper and deeper. Mashida zako zikifika mahali unanyamaza, you take back yourself, you reconstruct yourself. Na si kila mboka inauzanga TikTok. Kuna mboka ulituletea ikauzauza. Olundu Meru iliuzauza. Olundu Meru iliisha. We niko busy.
Nataka Crocs. Hizo Crocs ziko hapo na light.
De busy.
Anasema hapo.
Please. Hii kupigana na nyota gumu. Gumu. Mimi kuna siku nilikuwa nakuja huku na shida na Yarafi. Nilikuwa na boka ya Yarafi. Kila asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi boka ya virusi ilienda chini. When is the last time ulisikia nikiongea za virusi? Ugatigana nachio. Unaenda ingine. Hii kisa ya kutuonyesha gadget. Kaka kaka. You see my gadget. Kenya, mnakaa hiyo gari yenu ya mabati. Hiyo gari yenu imetengenezwa na mabati. Hiyo gari yangu, hiyo gari yenu ya kadudu, hiyo gari yenu, hiyo boka manaisha. Take something else. Anza kukua pastor. Hata pastor Cindy si ashaikuwa evangelist. Cindy ameuza kuma, amekuwa evangelist, ameenda kwa washawi, amefanya vitu mingi sana. Ile unaitikia amelia. Yenye itakubali ndio unaenda nayo. Hii ingine wachana nayo. Si ati unaamka unaanza kupigana na wenye wamemake. Ati ukiona kama walikunyang'anya. By the way, I'm telling you the truth. Ukiangalia vizuri, gifters wa Mwiti. Gifters wa Mwiti si gifters wako. If you look very well. Si gifters wako. Hakuna nyota yako ilishukuliwa. Enda ulize Ayeko kama aliibiwa. Go ask Meru Pretty kama yeye alipelekwa kwa mchawi. And that is why she considers supporting others and not you. Go ask all your gifters whether walipelekwa kwa washawi. Some of these gifters hata wanaombaga. They can see where there is fun. They gift where fun is. They came to you because there was fun there. Today they will go to Prince Dennis because there is fun. Usisahau kuna siku Dennis alikuita you are my president, naye akajiita I'm the deputy president of Google. Mtu mwingine akibarikiwa kukuliko, si lazima sisi wote tukue tunakuramba. It's not a must. It's not a must. Thaa ingĩ Ngai nĩarathimaga mũndũ ũngĩ na tiwe. And I'm telling you a free advice. Usitake ingine yote. Wivu, don't take it. But take this one advice. You cannot fight somebody with a favor. That one you cannot fight. Hiyo huwezi. Na wacheni niwaambie because hapa karibuni naona kama hizi vitu zitakuwa serious. Kama kuna watu wa hapa wanaenda kwa huko kwa washawi. Eh? Ate ukidhani kuna nyota matarudisha. Hii TikTok na washawi. You will fall vibaya sana.
Do not believe hizi watu wanasema, "Oh, niliamka nikeka watu kwa shupa, nilifanya." Don't believe that ati wewe kesho uamke uende ati umeenda umevaa kama Maimuna, eh? Unaenda ukikaa hivi, eh? Ati kwa sababu nasikiaga kina Cindy wakisema wanaendaga kwa washawi, wewe udhani ati hapo ndio wanatoa nyota. I'm telling you, if Cindy was to tell you the truth, vitu zingine hapa zinakuwaga boka. Just saying things because of saying. Wewe na akili yako dogo, mamelipa ati ticket. Na ndio maana nakwambia, alafu unaficha sura. Huwezi ficha sura na kuma yako iko Telegram, we see your kino. Unaficha sura tusikuone. Kino gyaku turagikiona o muthenya. Sasa ni gani ingine unafisha? Ungefisha private part. These are ukwenda shule. These are my private part. Nobody should see them. Wewe unafisha mapua. Unafisha mapua, unakaa mtu amekuja na Ebola. Unajua saa ingine don't be stupid nani. Usikuwe mjinga. Hizo vitu zinafishagwa na wamama Waislamu wasionyeshane nyondo, wasionyeshane mapaja, wakuwe madhirage ili mabwana sawa wapate wakiwa preserved. Wewe kuma yako iko everywhere. It's not, what are you hiding? That thing is meant to hide the goodness of the woman. Unless kuna vitu zingine. Na hii kulipuka unakuja kama mwendo wa simu. Nyako, relax, wacha wivu. This TikTok, and I've always repeated, and I do not have any bitterness. This TikTok, there is always enough for everybody. And there is always enough for everybody, including comment section. Kesho mtu akitaka kukuja hapa, atafute mboka atapata. Everybody, there is just enough. Everybody is enough. Huyu atapata yake, huyu atapata yake, huyu atapata yake. Hii mawivu mingi na kushindana, you know it comes from kushindana. He's number one. There is a very good reason Mwiti anapigwa na Nyako. And that one is one number one who became number 70, anapiga the current number one. Na mimi nakwambia huyu msee, najua huyu msee kutoka miaka kama 3, 4. Eh? Namjua kama miaka 3, 4. Kama kuna mtu mwingine, if there is another person who even knows me hii TikTok zaidi, ni huyo kijana. Na kama kuna mtu anajua huyo kijana, that ka struggling life of that young man is me. And he will stop at nothing to make it. I know him. And that is why he knows I tell him this 1,000 times. I admire his strength so much. That mother katoto kana kaga chini anakaa 8 hours, 10 hours live. Akitafuta, akientertain watu, akifanya, akifanya. Wewe mameenda, mametoka, mara depression, mara kaswende, mara sijui nini, mameenda, oh, korokoro, umeenda sijui 3 months, unarudi, unataka bado ukuwe number one, ule ako number one unamsikilia wivu. I'm telling you the truth, you are just jealous of Prince Mwiti. Purely jealous, it is visible to anybody ambaye si ng'ombe. Unajua kuna wale wanakuwaga ng'ombe. Ati na unaona kwa comment section, "You are telling us the truth, ma'am. Hey, Mwiti anaenda kuua mama yake. I believe you." Na uko na level 20. Ulienda America kufanya nini? Hiyo ni akili ilikupeleka America? Are you okay in your head? Are you okay in your head? I believe you, ma'am. Ai. Ai. Andũ nĩ makũre na watu wache hii mawivu mingi. People, stop being jealous. Stop hii jealousness yote. It will not help you, it will not take you anywhere. I'm telling you something, and I will tell you something with this tease of ours. Mostly, ukikaa hapa, you will learn the psychology of these gifters. Have you ever understood even gifters don't like vita? They don't like wars. They don't like it. Those ones who have nini, they don't like because they take sides very fast. Sides very fast. Please come do your thing without fighting another one. Utakuja unatukana Mwiti, there is a gifter who supports you and supports Mwiti and believes Mwiti is better. Anakuja kukusupport because alikuwaga anakusupport kitambo. Lakini saisi wewe, shwa. Oshwa. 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 Githaiga, you are biased. Mimi I will not come sugarcoat ni ati sasa nianze kusema, "Oh, you know, Mwiti ulitukana Nyako pia, you know." Mimi I will go for the root cause. I can see where the root cause is. It is jealousy. It is wivu. Hiyo hamwezi turusha hapo. Ni wivu. The empire, the conqueror, the champion has, you know, cannot believe. Mara ngapi naonaga watu huku wakijaribu, hata watu wao, hata akina Kapunye, Unadanganywa na Kenyan, anaitwa Kenyan what? What is he called? Huyo wa Nigeria. Unadanganywa, unadanganywa kwa magazeti, unadanganywa, unadanganywa. You foolish. Una shida huku, wananisikia wivu, nimerudi, wananisikia wivu, nimerudi. Now I was not there, now I am back. I am in TikTok Nigeria. They are jealous of me. You think who is jealous of you? You're already in Germany. Nobody needs to be jealous of you. Nobody. Wacheni hii mambo unajiwekea kwa kichwa mtu ako jealous na wewe. By the way, this jealousy is coming because you believe that somebody you should be where Mwiti is. No, you can't. No, you cannot be coming number one kama ile siku ati kila siku number one, number one, number one, number one, number one. Some other time hata kwa shule kuna number ones wengine. There are other number ones. Okay? Acha ni drop Cindy. Sitaki Cindy akuje hapa tuambie tulikanyagana na yeye. Yeah? Please. Kuna wa number one wengine. Na mtu mrefu akikaa na wewe kidogo anaweza ona. I'm telling you the truth, Madam President. Madam President, I'm telling you the truth. Ruto hakuwa mjinga, Ayeko mjinga, huyu wa Nigeria mjinga. Ha, ha, ha. Kuna mahali wengine wanafika nani? Look at ya nini? Look at some, there's something wrong. Sometimes can we stop looking at others and we look at ourselves? Can we look at ourselves? Probably there is something wrong with us. Sino ulikuwa unatunyabia mamilion. Million. Wewe mama ako Amerika anafanya shift nne, unakuja kutuambia vile uko na mamilioni. Which one will that one again spend his 200,000 on you? A person who has 5 million. Unajua nifanya huku kwako unaona. Nifanya huku kwako unaona watu wana they wash. Ati wewe ukitaka kuja Kenya, unajua mimi nilikuwa na some, I have some private information. Ulikuwa unaenda kwa WhatsApp, eh? Unakuta your ministers. Pangeni ticket venye nitafika Kenya kacha. Yes, Presida, Minister of Finance Ayeko. Taken, Minister of Home Affairs Meru Priti. Wataka kwenda siku gani? The King of the Kings Rosso. See, my dear, my dear, my dear. Alafu ukishaenda huku unakuja unatuambia, unakuja kuambia madriver wetu wa taxi. This is Kenya. You do wrong. You, here Germany we come very early. Kuna fubi. Huku kuna fubi ndio ulikuja na buibui. Heri ungetuambia buibui ni ya fubi. Huku kuna fubi. Foundation. Mama Foundation. Mama Foundation. Na acha nikwambie vitu zingine hata ni labda ni Mungu anakutandika kiboko. Unajua tulisema uliibia watu, watu wakadhani tulikutukana sana. Labda ni Mungu anakutandika kiboko kama ile ya Karago. Niitikie, saa ingine itikia makosa. Ambia Mungu, Mungu kama mimi niliibia watu kwa jina ya shokora, itikia makosa yako, ambia Mungu nisamehe. Sometimes it's your problem with your mademon. Unadhani unarogwa na niwe na mashida zako na mademon. Wagituire. Yes. Me that one I know you ni watu ile. Master Foundation, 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 sijui nini, kidogo kidogo. Mama, sometimes it's you with your own mademoni na nini zako. Kwani niulize, hii magufu ya wachawi inafanyaga kazi kuliko magufu ya Mungu? Kama unadhani mtu alienda kukuroga asiende kwa kanisa. Go to church. Ufuje fuje hiyo maroho yote ya shetani. Sasa tuna alafu unakuja kuliga, hata mimi nienda kwa mshawi. Hata mimi nitachukua ndege nikuje kwa mshawi. Oh, shokoro koro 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 koro. Mata kuja Mombasa. Oh, sijui nini. By the way, ulikuwa umekujia nini? Kama ni ushawi, unaenda kuanguka chini, matako iliye mbwata. Unaenda kuoga chini kama ni ushawi, my sister. Hiyo unaamka unasema tunakuja kwa wachawi. You think any gifter will see that and come and invest in you? Who will want to invest where the power of the devil is? Do you know why they gave Mwiti and why they make him number one? Because they believe he's the best. Wewe unakuja unawaambia, unajua saa ingine hata kucheza na kichwa ya watu is good. Na ndio maana nakwambia wewe si mrefu. Hata mimi nikiesa enda kwa mshawi, siwezi enda, sitaki kuenda, I cannot go. But in case ama in the event nimeenda kwa mshawi kama mtu mwerefu, na hapa ndio soko kwangu, sokoni ni hapa, naweza kuja hapa kuambia nitaenda, nimeenda kwa mchawi, nitakuwa na nyota. Excuse me? Tuoge ukweli, Shiro wa makeup, umetoka UK, utaenda huko ufanye kazi yako ya nurse, ukuje upatie mtu anaenda kwa mshawi. Proudly talking about it. Will you?
You have to have a kawerevu kidogo. You have to have some wiseness in you. Some wiseness in you. Unajipanga mambo yako mosmos. Just in case. Unajipanga mosmos. Unajua hata sisi wenye tunapigaga magoti. Do you know we come here and we pray so much even before tukuje kwa boka. Maodo kahora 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 tunakuja hapa, you do your thing. Unatoka unaambia Mungu, Mungu umetembea leo, asante. Asante. Wewe unakuja kutuambia vile utakuja kwa washawi. I have money for ticket. Ah, you have money for ticket, my sister. Na unalia kwa sababu huna nyota. You are not okay in your head. Kwa sababu hakuna kitu kingine inakulilisha, ni nyota tu. Ni nyota inakulilisha. Nothing else I can tell, I can see. I have been in this TikTok since 20 squares ya ilikuwa lini? Siku ya nini? Siku ya ukinipea utawesana, I think 2020, before this even this mboka became. Don't be jealous. Tell God akukumbuke. He's our God, He's a forgiving one. Ni wetu sisi wote. Don't try to come and exhort the devil in a platform where God blesses. My sister, hey, some of these friends who call you mom should tell you some of these things. Should tell you some of these things. Don't come exalting the devil here. Mahali unaona mtu manaombewa na mama yake 24/7 Kenya, aese ako huko majuu, watoto yake wanamuombea, kila mtu anamuombea, alafu wewe unakuja hapo una exalt shetani, na how do you expect wakusaidie? Nduri na mtu mwega. You don't have a brain. You don't have a brain. Because mimi anasikia, you know you're hurting yourself. You're not hurting Mwiti. I can tell you that for a fact. I can tell you that for a fact. Na utaona from today even. Those people who are gifting Mwiti will still gift him. Will still gift him. Nimekuambia huwezi pigana na mtu ako na FIFA. Kuna kijana alikuwa anaitwa Chris Tali. Mnakumbuka? Mnakumbuka Tali? Mnakumbuka Tali? Said alituambia mimi ndio bwana. Mimi ndio mwisho wake. I'm the husband. Nitasema wewe kwanza, wewe unaendaga kwa wachawi. Wewe kwanza, wewe ulinifukuza usiku wa manane mpaka tukachangia Tali, tukaenda kwa kina Big Daddy. Tizian alienda wapi? Ako kwao. My sister, you just need to search Tizian. Hata labda ako live saizi. Unajua saa ingine mnaniulizaga maswali ndio ignorant. Uko ignorant. Hivyo unakujaga once a week alafu unakuja kuniuliza Tizian alienda wapi? Am I supposed to keep track? Ini kina inywe. Nilikuwa naambia Nyako something. Na nataka I say today I want to control bitterness and anger. I want to speak very very nini. Nikwambie my sister. My sister. Kuwa mwerevu. Hii TikTok haitaki wasimu. Haitaki wasimu. Na hii TikTok ukitaka kukaa vizuri na watu, wapime vizuri na uishi na vile wanataka. Hii mboka ikiisha tafuta ingine. Wacha kujiambia kwa kichwa yako nyota yako imeibiwa. Kama kuna watu wanaiba nyota, zingeibiwa 1964. Kama kuna kununua nyota, wengine wetu hatungekuwa tuna tap for 3 years. Ama unadhani hakuna mtu ametap for 2 years? Segeda ipe nyota hata yakuje. Akuwe na frights. Don't try exalt the devil where God anajishow. Don't. Na nimekuambia kwanza huyo kijana is a bad bad war. I'm telling you, huyo kijana is a bad war. Na ndio maana unaingia unamchamba na watu giri tatu. Yeye akiingia watu giri 14. Is something else. Are we together? Hapo nimetoka. Ehe. Shaya, nimefika. Tumebakia 6 minutes. How many hours? 1 hour 30 minutes. It's good. Nimekaa enough. Kuna shaya mtu mwingine? Kuna shaya mudunge? Hiyo mambo ya ushawi na nini mara mingi msiko mna believe ujinga. Some of them are just ni wana mutu mugi ni mutare na mugi da. You know some of these things. Sisi shida hapa ni kishani kishani. Sijasema Nyako alienda kwa waganga ama Mwiti alienda kwa waganga or anybody alienda kwa waganga. I've not said something like that. Hata sijaiguzia because I don't believe it. I believe hiyo mnatumiaga such stories to attract people and make you know how algorithm works. Unajua saa ingine hamjuagi hizi vitu. Sometimes algorithm, but the truth of the matter, there is a lot of bitterness and jealousy against Mwiti from Nyako. That is it.
You are very jealous, you are very bitter, and I'm telling you, if God is the one who exalted him there, you cannot use the devil to bring him down. You cannot. You cannot. Hauwezi. Wewe si upeanagi maisha, ni Mungu anapeana maisha. Na mimi nilisikia ukiambia Mwiti anataka kuwa mama yake, akiwa mama yake iko wapi shida? Wewe si uko na wako? Si kila mtu ako na wake? Excuse me? Si yeye alienda maternity wakasaa wakakaa naye hiyo miaka yote. How is it your business? Mkae rada. Mwiti anaenda kuwa mama yake, anaenda kuwa mama yake. Excuse me, ni mama yako? Nenyo kuoshio. How is it? How is it? How is it even your problem? Mama yake anauza chips. What is embarrassing about telling somebody mama yake anauza chips? Our mothers, wengine wetu, mama yangu kama yangu anauza mayai witeithie. Unaitwa witeithie wapi? Na huko thoko na huko kiria. Witagwo atia? Si witeithie. Hii soko ya mayai iko hapa Ulimuru. Kunaitwaje? Na masukuma, atula na thukuma na hata sasa ukimpigia simu, hata nikimpigia simu utasikia. De mogoda, excuse me. What is wrong with that? Our mothers, mimi kwanza yangu hawezi toka kwa soko. Hata umnunulie gari, ataenda nayo kwa soko. Excuse me, there is nothing wrong. There is nothing wrong. Hiyo chips ndio imelea huyo kijana mpaka pale amefika Wangige. Mathiendagiria Wangige matumbĩ. Na ukienda huko uliza mama Githaiga utapata yeye huko. Utaangalia huko na kakiondoa na kuaga nayo kila siku na gatre na makreti ya mahindi na ndũngĩmũruta ho. Hata umwambie unaenda kumvisit, hawezi kosa kuenda soko akugoje. Ni wewe utaenda ukae ugoje jioni akuje. These are our mothers. They brought us that way. They schooled us that way. Walitulipia school fees hivyo. They actually don't like living those spaces, and that is okay. And that is being a mother, and that is fine. Give us a break. Give us a break. You think our mothers want to stay ushago, wajengewe, ati waletwe hapo Busibiri na wakae ushago hivi, wakae hivi, waletwe Busibiri, wasemage ati mtoto yangu manatoka Nairobi, mtoto yangu mamejenga pale, mtoto yangu ukujage ushago December, umeweka vitu kwa inaitwa Bukinya, umeweka mattress, tena unaenda kwa madhe, you know that no, especially from nini, wamama zetu wanapenda kazi and there is no problem with anybody's mother akipenda kazi. Please, hapo kwa mother, okay, kwa kazi sikuona vibaya sana ukisema ananuka moshi is fine, none of your business. At least ananuka moshi and his son is a millionaire. He has brought up somebody who she can be proud that yes, God has blessed one of my womb. You, how many mothers do you think want to be Mama Mwiti? How many? How many mothers want their sons having that? How many? They are praying to God day and night. Mtoto yangu atoke kwa bagi, mtoto yangu atoke kwa pombe, mtoto yangu ni useless. Excuse me? They are praying every day that I would wish my son at least achieve kama Mwiti. That mother is proud, I'm telling you. Siona ile siku ya kina Otuoma. Ile mama yake aliendewa akaambiwa sijui unakaa kwa mabati na kina Koro. Aliwaambia nini? I'm proud. Get out of my house. And that is how just get your tutoe business yetu kwanza ya TikTok. Ti mama yako anauza chips. Don't be delulu. Huyo mama ni rika yako. She's your age. Wewe uko hapo unapigana na Gen Z, watoto wa miaka 30 years. Wewe umesaa, umesaa, umesaa. You know, you're not even a good example. Umesaa na wanaume sita. Watoto wako wanakaa kama rainbow, red, black, yellow, sote. Umekuwa, what is there? Who are you to even fight other? Ati mama yako, mama yako, mama yako, wewe ni mama ya nani? Na hawa watoto wako wakitukaniwa mama yao. Mama ya Mwiti anauza chipo, wewe unauza kuma TikTok. Wewe unauza kuma TikTok ama wewe si mama ya watoto? Ah, mama ya Mwiti anauza chipo. Wewe unausi, wewe uko na watoto sita na bado unanyonga. Na unanyonga na mabwana ya wenyewe na mabwana ya rafiki yako. Unajua nikianza kuchambua venye ulinyonga na Big Daddy, a man who is married and he is married to your friends and you know he has kids. Na unaenda hapo kumpanulia kuma and then you want to come here and behave Mother Teresa, Mother Teresa, Mary Mother of Jesus. Nuhu. Nuhu.
Hapa ndio sikuwa nataka nifike. Sikuwa nataka nifikishe hapa mama blesser. But honestly, being honest, nobody should come maibishe mama yako manausa chipo, mananuka moshi, manafanya na we ni kino wendagia guku, hata we ni mama. Grow up and behave like other mothers. Mwiti si mama. Mwiti si mama. That is, unaona huyo mama Mwiti, that is your body. Your body. When you come to Kenya, badala ya kuenda kwa wachawi, badala ya kuvaa buibui ukidhani unapigwa, ama ya kujifunika huku ili watu wasione huna bodyguard, please. Unajua hizi zote ni kufunika aibu. I'm telling you, Nyako is broke. Hiyo mambo ya kuvaa buibui ati na kunywa chai na buibui kwa hoteli ati asionekane. Excuse me. Si mnamjua vizuri? Kwani tumemsahau just the other day? Hata si one year ago, just the other day. Malikwaga manakuja manatembea hivi, manapiga nduru kwa airport. Eh? Karibu tufuge airport. Here's airline, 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 my bag, my driver, my vumbi, my what? Unakumbuka akipewa mama wa uji? Na ndio maana nadharau hawa mama akidhani ni wajinga. Mnakumbuka? Ma'am, hii uji yako ni baridi. Why is your porridge so cold? Anyway, wacha nikusaidie ukasaidia watoto wako kununulia watoto wako lunch. 1 2 3, pesa ya mchango ya kina Merupriti. 1 2 3 15. Ma ameenda ukanunulie lunch. Eh? Kairitu. Hawa mama wako na watoto university wakiwa hapo wakiuza uji. Hiyo uji, hiyo uji cold. Those women are very clever. That America, they have taken their children to that America. To school in Australia. Unajua ulienda umalaya. Ulienda maid. Hawa mama wanauza uji wanachukua watoto wao wanawapeleka Australia na Britain na America na Canada kusoma. Wewe mako hapa kazi ni kuliga, nimesana Mcanada as if it's an achievement. Spam. Nimesana Mcanada. I have Canada passport as if ni chakula. I have Canada. Niko na karatasi ya Canada. Ni have Canada passport. I have Germany passport. Excuse me. Saa ingine tunaonaga ujiga by far. Mimi naonaga ujiga na nyamasa. Unajua saa ingine na ndio maana sigiagi hii ujiga. I don't entertain. Ndigiraga nginya comment section naweza piga watu makofi. Because nikikusikiza vizuri I'm like, Mungu naomba nikifika hii miaka nisikuwe mjinga hivi. I don't want to be this stupid. Because at this age naona kuna ujiga uko nayo. Kwina wanawe naguo. At no point haugeenda kuambia mama ya mtu ananuka moshi na wewe kinembe yako iko TikTok. Unauza kinembe. Eh? Big Daddy alikuwa gifter wako? Ama unadhani hii si kuuza, unadhani ilikuwa unampea free? Si ni ile siku Big Daddy alikuwa na kugift. Mkiitana baby baby. Mlikuwa mnaitana baby kwa nini? Because he was gifting you. Kwa nini mlikuwa unasema unapenda Rosso? Because he was gifting you. You can't even love somebody you've never seen. Because he was gifting you. Hakuna tofauti yako na hii akina Anabenta wanapendaga akina Samir. No difference. Ni kinoredia. Heri hii Anabenta hata kuonyesha kino aligogagoga. Yako unaonyesha kino kabisa, kino hivi na Puma, boxer ya Puma. Is that even hiyo ni thong? Hiyo Puma mnafaga ladies. Hiyo kitu sinakaa kuwa na joto. Wacha tusiogelee huko sana, lakini unafaa kaneti. Kaneti kanapumua. Kenya already tushapika technology, tushafuga suruali. Tunafugua juu ya Trisa ameanza kuuza suruali. Kenya ilitu mati mafai suruali enda anywhere kwa duthi wapi matiekera thurali. We Puma joto mzima hapo ndani, video ndio hiyo, mana record na bwana ya mtu. You are not even anybody's good example. So you should not wake up and tell any TikToker, you are not a good example, take care of your mother, take care of your what, take care of your what. Mama yako anauza chipo, mama yako anateseka, ameuza chipo. Excuse me, that woman is 1,000 times better. If you are to compare, I'm not trying to compare, it's fine. I will not compare, but if you were to compare, Mama Mwiti is 1,000 times better. Anauza chips, amelea watoto wake. By the way, Mwiti sio mtoto wake peke yake. Mwiti ameenda mpaka university na amelelewa na hiyo chips. Na huyo mtoto mwingine bado ni mtoto mkubwa, amelelewa na hiyo. And I'm sure right now the mother of Mwiti is happy that his sons are doing good. That his sons at their age anaweza enda aeke foundation, aambie mam, Mungu ametutendea, tunatengeneza. Na mimi nakwambia najua huyo kijana kutoka kitambo. Kutoka kitambo.
He will stop at nothing. He will achieve whatever he wants to achieve. I'm telling you. Itakuuma, ikuogeshe chini, ikupigishe, ikufanyishe nini. That one will happen. But I'm telling you, it will stop at nothing. That woman is proud of his son. He is proud of his son. Usikuje huku kumtukania ukidrag mama yake ukidhani ati oh, nao anauza chips. So afanye nini? Anafaa kumnunulia ndege. Eh? Wewe yako ulinunulia ndege wewe? Wewe ulinunulia wako ndege? So ulikuja hapa bako ukatuambia mama yako na wazazi wako wote walikufa na virusi. So ulituambia walikufa na virusi. Should you open your mouth trying to discuss another person's mother? Na wako ulituambia na mdomo yako walipata virusi wote wakaenda. We nikikuangalia vizuri, kwa sisi ma expert tukiangaliana vizuri, mimi nikikuangalia, sitaki kuongea sana nasipelekwe tribunal. Lakini mimi unajua, you know what I mean. Ndakurora wega ri, excuse me, hii kiburi isiende sana. Wengine wetu tumekalia bonus, especially kama tumekalia bonus, tupate hii pesa kidogo, tuenjoy maisha, tukae na amani, tuende kule tunaenda kani Sayuni, tuondokee watu. Tiai wana. Please. Mmekaa miaka ishatosa, hii Mungu amekupea ni kabonus. Kalia kalia, tafuta tafuta, tap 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 tap. Ni juice alikuwa anaweka oxygen. Kwani mmesahau? Na unajua ilikuwanga poka, kwani alipona hiyo oxygen, mapipe, kichwa ki hivi, pipe. Hii hu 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 hu. Anaweka huku. Nyinyi mnamjua wale wamekuja juice hawajui. Anaweka pipe kama ule mama wa Amerika ule alikuja na dongonyoro. Anaweka mapipe, mtungi ya gas huku, ingine inapita huku, ingine inaenda hivi, lakini kuna garf. Ule anajua, the only pipe anajua ni ile ya show, ile anaendaga ile ya muindi kare ikagia noka uoi hii ya hospitali ingine naonaga kwa movie sa America na wengine wametoka Kenya wana believe huyu anaenda Sayuni. Oh mama presida, mimi Waiguru alinipea 20,000, shika tano. Oi na mtoto yako anatoa makamasi usago. Kwani alipona? The millions. Malipona. Wengine wenyu mnafanyaga ujinga, mnadhani we don't notice. We notice some of these things. We notice, we just keep quiet because we want you to go to succeed. Tungekuwa na wivu tungekuwa hivyo hivyo. Tunataka tu msucceed. We succeed, do whatever you are doing, ni sawa. Kanairo ama kiacha hata nyinyi mko Germany, nyinyi ni wesi na nyinyi mko Germany. Unajua kama ni sisi sawa, tuko Kenya, tunaweza anuanua tu dollars. Mko huko na mnataka kukua wakora kutuliko. Danganya danganya wawili watatu, kesho ukipata akina Yeko, shukua tena, danganya hao kidogo kidogo, lakini huwezi wadanganya ukiwaambia unapanda gari kwenda kwa washawi. You cannot. Mũndũ ndekaga ũguo. You don't do that. Unakuwa mrefu watu ukienda kwa mshawi, kwani huyo mshawi ni mjinga aje? Hakuku advice kana muthi yako heo ndu hampeagwi mataro. You are not given advice of how at least you behave. Tondu rĩrĩ hai hai. But I'm so proud. I'm actually, kama kuna mtu mmoja mimi niko proud na Mwiti ni mimi. I'm damn proud. I know where that boy is from. I'm damn proud of that boy. I want the best out of, nataka akwe. Hey. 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 Makikumbuka mtu bali ametoka, wewe kwenye umetoka unaweza taka mtu akurudishe. No wende muda ucoke kule umite. Hata ungekuwa Mwiti, Mwiti hata hujakanyaga. Hii. Huyu unakunyia chrome. Unawachana na mambo ya Black Label. Nilikwambia hii mambo ya Badis, wachana na mambo ya ubadis. Badis acha Kilimani. Mwiti, wewe bado ni yule Mwiti. Enda shukua ka county. Jobe. Nilikuwa namwambia Dennis, it's time uanze leo uende ama siku ingine uende ukapige ka shot. Hii Kanaita K ameandika Muthoni baby top, thank you. Good. Good, nice. Watu wote wameamka, itungati ciothe ni ciarũgama na Kanaita K. Sema Roj, itabidi mtalipa pesa. Tutawaresist, tutawareject, tutawa hey, tuli nako mugithi twoka twakanyaga. Twaiga mugithi twoka twakanyaga. Kwanza watu wengine tulikuwa tunafikiria tukuje tukunywe na tukose kulipa. Mutigikorwo ici uguo. Ah, nice. Mama yetu sote. Acha niandike comment huku lazima. Mama yetu sote. Mwa mwa Mwamwa Mother Hen. Ndimwinire kariko naandika comment huko, simniadue kabla comment ziende mingi, yangu ikue hapo juu. Mama yetu sote, Mwamwa Muthoni, sweetheart ya Waithaka. Mwamwa Muthoni, sweetheart ya Waithaka, ya Wajeni. Wajeni kana Waithaka. Tuandike Waithaka, Wajeni kana Waithaka. Nimechokosa. Waithaka. Tuandike Waithaka. Kwani
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.